Tanzania bara msimu 2018 2019 imeweza kuendelea leo katika viwanja vitano tofauti, ikipigwa katika viwanja vitano tofauti na wenyeji wakionekana kuibuka na matokeo mazuri katika kila mechi isipokuwa katika mchezo mmoja tu ambapo Alikiba alikuwa amekaa jukwani akishuhudia timu yake Coastal Union ikibana mbavu na KMC. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Stand United na Biashara United ambapo wenyeji Stand United waliweza kuibuka na goli na ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Bigirimana Blaise mnamo dakika 61 na Coastal Union pamoja na KMC zikatoka sare ya goli 1-1 na magoli yakifungwa na Hamis Kanduru kwa upande wa Coastal Union mnamo dakika 33 na Omar Isa dakika 79 akasawazisha timu yake ya KMC. Na upande wa Mtibwa Sugar na Mbeya City, Mtibwa Sugar iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mbeya City ambapo magoli ya Mtibwa yalifungwa na Stamili Mbonde mnamo dakika 9 na Ismail Mhesa mnamo dakika 42 na Eliki Kiaruzi akisawazisha timu yake mnamo dakika 48 kipindi cha pili. Na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar na African Lyon ambapo mchezo huo uliweza kuisha kwa suluhu ambapo timu hizo zilishindwa kufungana. Tanzania Prisons ikiibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Alliance FC kutoka jijini Mwanza ambapo magoli ya Prisons yalifungwa na Laurent Mpalile mnamo dakika 20 na Ramadhani Ibata mnamo dakika 85 kipindi cha pili akikwamisha goli hilo la kuipa ushindi timu yake ya Tanzania Prisons ambapo michezo ya mwanzo timu hiyo iliweza kupoteza na hivyo kuwa katika nafasi mbaya. Na msimamo hadi sasa wa ligi kuu Tanzania bara, Mbao FC ndio inaendelea kushika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi zake 7, ikifuatana na Azam FC ikiwa na pointi 6, Simba ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 6 na Mtibwa Sugar ikiwa nafasi ya 4 sasa kwa kufikisha pointi 6. Stand United na yenyewe pointi 6, Coastal Union ni pointi 5 ikishika nafasi ya 6 na Kagera Sugar iko nafasi ya 7 ikiwa na pointi zake 4, Singida United ikiwa nafasi ya 8 na Yanga ikishika nafasi ya 9 ikiwa na pointi zake 3, Tanzania Prisons nafasi ya 10, 11 KMC na kule mwisho kabisa tunaziona zile timu ambazo hadi sasa zimecheza mchezo mmoja tukafua kama Mbeya City imeendelea kubakia katika nafasi ya mwisho ikiwa na michezo mitatu ikiwa imeweza kufungwa michezo yote na hadi sasa Mbao FC ndio wakiendelea kushikia ule usukani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.